Lion in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Unajua hii Kenya mali imefika watu wanachezewa sana. Ukiangalia kina Benson Mwangi, hiyo ni Ford Foundation. Inalipa, inawalipa waanze kukusanya vijana, waanze kupigana na serikali.
Who is Benson?
Ninashangaa sana. Nani Ben anaitanga Boniface Mwangi eh? Boniface Mwangi, sorry.
Hey, hata hajui kuwa pronounce.
Analipwa, unaona? Na ukiangalia hata memba mwenye ametoka hapa anajua vizuri zaidi. Unajua mtu ukiwa Sangwenya ni Sangwenya. Na tunakujua. Hiyo ndo kazi yako. So mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi.
Sangwenya mwenye ako na bibi na yeye
Hii mambo na uchochezi, mambo na uchochezi, mambo na uchochezi katika taifa letu la Kenya.
Order, order, order. Wewe Nuru. Kaa chini. Order, order, order.
Hii ndo mambo imefanya nchi ya Kenya imekuwa ikirudi nyuma. Ninashangaa sana hapa ati wengine wanasupport ati Gachagua asishikwe. Gachagua sahii anafaa, anastahili akuwe Kamiti. Anastahili akuwe Kamiti. Gachagua ni inciter. Gachagua yeye ndo anachochea vijana wapigane na serikali. Ndugu yangu, wacha nikuambie, wewe unatoka nje kwenda kupigana na serikali. Nafikiri mfano umeona wenye wameshauawa hawa. Umeona mfano. Na kama unaona hauna haja na future yako na hauna haja na hata kukuwa na mke na watoto, enda upigane na serikali. I'm telling you the truth. Kama wazazi wenyu hawafundishi, mtafundishwa na serikali. Na ndio kwa maana wanasema usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu. Na hiyo ni Kiswahili, mnafaa mjue inamaanisha nini. Kwa hivyo mwenye anatoka nje ati unaenda kupigana serikali, my dear friend, mimi nakuambia mchana peupe, utakuja kunikumbuka bunge la mwananchi Jacaranda. Utajipata ukifanyiwa nini? Mchango ya kuzikwa. Utajipata ukifanyiwa mchango ya kuzikwa. Muache kudanganywa bwana, mko na future, mko na future. Watu wengine wanapatiwa pesa na wazungu, wanaweka kwa mfuko, nyinyi mnakuja mnalala, mnakuja mnafungiwa manyumba. Huyu mtu amepatiwa pesa na wazungu, mbona asikugawie? Gachagua ako na makampuni gapi? Mbona Gachagua asikuchukue akuweke manager ama akuweke mtu akufagia kampuni yake? Anakuambia enda kwa street, anakuambia enda kwa street. Simuulize, si achukue mtoto wake amweke kwa street. Amechukua mtoto wa ndugu yake amemweka ndani miaka 30. Mnakuja kutuambia Gachagua ni kiongozi. Aende atoe mtoto wa ndugu yake ndani ndo tujue ni kiongozi. Hakuna mahali Gachagua anapeleka watu. Huyu ni inciter, huyu ni muuaji. Anataka kukusudia, amebeba damu ya watu kwa mkono. Tunataka tuseme hivi, na hii kitu mimi naongea hivi, nakwambia Gachagua, you will like it or not, hautaikuwa rais wa nchi ya Kenya. Hautawahi, you will never. Sisi tunajua hii maandamano ni project ya watu wa mlima, na watu wa mlima wameshindwa vile watarudi kwa serikali, wanatumia hizi kabila zingine zenye wenye hawana chochote. Mnakuja kusupport watu wa mlima. Mtu wa mlima ni kama nyoka inakuuma ikipuliza ama panya. Mtu wa mlima ni kama ile nyoka utaikimbiza ingie na kichwa, ukiingiza mkono imeshainua, anakuuma. Munaumwa na mjui. Gachagua anawauma. Tukirudi enzi ya Kenyatta, ukiangalia ni kina nani wale
Na kwa nini ukimbize nyoka?
ukiangalia kukimbiza nyoka.
Ukiwa na adabu kimbiza
Sasa wacha unaona?
Piga sawa. Piga sawa.
Unaona?
Unanipea mfano zingine hawasemi.
Kwa nini unakimbiza nyoka?
Kwa hivyo wacha, unajua ni nini?
Nyoka ni adui.
Wakati wa Kenyatta, kama Kenyatta akiwa ameaga dunia,
Bea spika uji.
Oh, kuna order, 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 order.
wakati mheshimiwa
Oh, kuna swali ya kwanza, ya pili. Ulizeni order, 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 order.
For your information,
We ndugu yangu kukimbiza nyoka, nyamaza hapo hivyo.
ujue from today Gachagua hajasema anataka kuwa president, na sisi mtu kitu yoyote itatoa Ruto kwa uongozi, we will support it.
Hey. Yes. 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 Yes.
Tunataka watu wenye wako na maono, sio watu
Watu wako kubeba kichwa.
Add on top. Tunataka tu add on top. Wewe ukijua una support mrengo wa kwako, wacha kusema wengine ni nyoka. Tujakataa, wacha afadhali tusukume hiyo nyoka, lakini tufikishe mahali sisi tunataka.
Okay. Sasa wacha tuseme hivi.
Order, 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 order. Order, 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 order. Msitupime hapa nini?
Unaona mtu wa opposition akiingia hapa, atakuja hapa aseme vile watu wa serikali wameparara, hawana cha kukula, hawana pesa. So order.
Kwani uongo?
So yeye akisema, yeye naye akisema vile anasema hivyo, atakuwa anadanganya.
Adanganyi.
So kwa nini hutaki aseme hivyo?
Si ni swali tu ameuliza.
Kuja ulize tu swali bwana. Ulize tu swali. Ulize tu swali.
Huyu ako na swali.
Mkianza kwenda na hizo swali ni mbili.
Huyu hawajakuwa Hata spika hajajibu swali yako yenye
Hawezi uliza swali kama uko kwa pikipiki. Hii ni information.
Lionheart.
Ndugu tulia, nimekuambia huwezi uliza swali kama uko kwa pikipiki.
Ao. Swali yangu ni rahisi sana. Chukua Ruto weka hapa, weka hapa Gachagua. Ni njia gani tutafata?
Okay, asante sana Mr. Speaker kwa hizo maswali. Juu hata mimi nikiuliza, nikiangalia hizi maswali zenye unauliza, kama huyu member vile ameuliza. Kama huyu member mwenye ameuliza tukichukua Ruto tuweke hapa Gachagua. Wacha nikwambie still Ruto atarudi. Maana hata Ruto ana competitor. Nani anaweza compete Ruto? Ukiangalia hao wote ni wenye wanapanda kwa gari, agenda ni Ruto must go. Hawajaambia wa Kenya Ruto akitoka what is next? Hakuna. Gachagua akiwa deputy president, ushaimuona ametembea Western? Ushaiona Gachagua ameenda Nyanza? Ushaiona Gachagua ameenda Kisii? Sasa hii Gachagua ameshakuwa impeach, ako na roho mbaya, ameanza kupiga Ruto kwa kutumia kabila zingine. Mimi nasema wewe mwananchi wa Kenya unafaa ujiulize, mbona Gachagua wakati alikuwa ndani ya serikali hatukuwa tunaona mauaji, hatukuwa tunaona hizi, hatukuwa tunaona watu wanatekwa nyara, hatukuwa tunaona sijui mambo na nini. Sasa hii Gachagua ashatoka ndani, ndo ameona Ruto ni muuaji, ameona Ruto ni mwizi, ameona Ruto bwana. Hii ni hidden agenda, na sisi tunasema this time round hatutakubali. Na mimi nilisimama hapa bunge la mwananchi Jacaranda na nikasema Gachagua hatutawahi kitu inaitwa sympathy hata ipata. Gachagua alienda. Saa hii tena mko mnataka kutuletea Gachagua. Ndugu yangu, watu wa mlima, mlituletea Ruto mkasema kama sio Ruto Kenya haitakaa. Leo tuko na Ruto. Hata sisi tutawalisha huyu Ruto na tutawalisha, you like it or not. Kwa hivyo mi nasema hivi, wewe ni mjinga Okanga, usijaribu kuongea kwangu, usijaribu kuongea kwangu, usijaribu kuongea kwangu.
Order, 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 order. Okanga. Okanga. Order, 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 order.
Huyu mtu ako na madharau sana, uko na madharau bwana.
Okay, order, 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 order. Order, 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 order. Order, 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 order.
Wewe unapatiwa pesa na Kindiki unamtukana wewe.
Order, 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 order. Tulia. Okanga, Okanga. Okanga, Okanga tulia.
Mjinga bwana.
Order, order. Okanga.
Nimechokoza nani?
Okanga, Okanga, Nuru. Nuru, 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 Nuru. Order, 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 order hapo.
Spika.
Order, order. Order. We, tulia hapo. Nuru. Nakumbuka vizuri sana ukiwa kwa floor. Sitaki kuongelea members. Huyu member alikuwa amenyamaza pale sana. Na order, order.
Na nimefanya
Kuna kitu umesema na kila mtu amesikia.
hauna ID, naweza kuwa mimi sina ID.
Order, order. Order, order. Okanga. Okanga, hii bunge si yako. Order.
Nimesema sina ID.
Hautafanya bunge ikuwe hivyo. Wewe ukiongea order.
Sasa spika, nimekosa nini?
Wewe ukiongea kila mtu alikuwa amenyamaza. Watu wamekuheshimu ukaongea.
Nimenyamaza, nimenyamaza. Mtu kusema hauna ID ni makosa.
Kama uko na issue na yeye, mtaenda msote yuko nje.
By jamani.
No, no. Wewe Asamba, usipime hapo wazimu. Asamba, usipime hapo wazimu. Bwana, hiyo ujinga kama uko na issue na mwenzako, mwende mmalizie kule.
Hapa tunaongea tu kidogo hapa.
Msilete hapa. Msilete hapa. Alafu malizia.
Okay, nashukuru Mr. Speaker. Unajua, wacha niwaambie, usibishane na mjinga, utakuwa mjinga kama yeye.
Sasa tunaona
Bwana, rudi kwa nini bwana?
Ile kitu yenye iko, mimi nataka niseme hivi, na nchi ya mahali imefika, mimi vile niko hapa hivi ninashukuru sana, maana ukiangalia saa hii na mimi ninashukuru matusi ya Okanga imeniinua, na hiyo ninashukuru sana.
satoa ID bwana.
So kwa hivyo nataka niseme hivi, hii Kenya mahali imefika, hatutaruhusu viongozi ambao wanachochea wa Kenya. Mimi nikiangalia Kongo, ukiangalia Kongo, vijana walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa kwa vichaka, wanapigwa marisasi. Na hiyo ndo Kenya mnataka tukue tena, mnakuja kutuambia hapa one term. Wacha niwaambie nani, ukiangalia mtu kama Kibaki, rais aliyekufa Kibaki, yeye walikuwa wamesema tu one term hivyo. Kibaki alirudi na akaingia miaka yake akamaliza.
Ruto huyu amekuwa nyuma ya kina Uhuru Kenyatta ambaye yeye ndo alikuwa mdhaifu, hata watu walikuwa wamemdharau. Today Ruto is president. Unakuja kuniambia ati Gachagua, ati Kalonzo, ati Matiang'i watatoa Ruto. My dear friend, hiyo ni ndoto ya mchana. That's a daydreamer. Hiyo ni ndoto ya mchana, na mimi nawaambia tungojeane hapa 2027, tukutanie hapa hivi tuone kama Ruto atakuwa hajarudi. Thank you.